Kupata pesa ni majaliwa Zena, sawa eh? Naomba uende. Niache nifanye kazi.
Mama, kuna mtu kafa?
Edo amekutwa amefariki.
Roho inaniuma sana. Roho inafanya kwa ajili ya kujikomboa mimi na familia.
Lakini mdogo wangu, hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya mama.
Mimi nadhani tumeelewana vizuri na mishe itaenda vile vile vile, hakuna kudevela wala nini. Kuwa makini na mama RK, ameshaanza kutuchunguza kimya kimya.
Alafu sio kawaida yako kuvaa hivi, lakini Aisha kakushawishi au?
Heshima yako mama.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante. Kiukweli mimi sio mkaaji. Na hivi nimemkuta Raji.
Ametoka kama nusu saa hivi imepita.
Kijana, una uhakika na unachoongea? Usije ukaingia matatani kwa kumtetea mhalifu.
Nimeongea sahihi afande.
Nipishe niende ndani kukagua, maana umesema hakuna mtu.
Okay. Nipatie search warrant.
RK, pishe polisi afanye kazi yake.
Mimi sijakataa kumpisha mama. Nipatie search warrant. Nitamruhusu aingie kwenda kufanya ukaguzi.
Unataka kuniaminisha nini?
Mama, hata kama Raji ni muovu, lakini siwezi kumchomesha kwa askari.
Asofunzwa na mamaye mwanangu hufunzwa na ulimwengu.
Mama, una uhakika gani kama mimi nimefanya wewe au nimehusika nayo? Mimi wananichomesha tu.
Mbona unawakimbia mapolisi? Katika kitu sikipendi katika maisha yangu ni ujambazi. Sipendi ujambazi.
Mama, lakini mimi sio jambazi.
Baba yenu ameuawa kwa ujambazi.
Unafikiri nafurahia katika maisha yangu na walomuua baba yenu? Naumia. Maumivu ninayopitia katika moyo wangu hayaelezeki. Ndio maumivu wanayopitia watu mwanangu. Naumia. Kama mimi mama yako mzazi niliyekuzaa, acha ujambazi. Acha ujambazi. Utaacha ujambazi au? Na kama hujaachana na ujambazi, kuanzia leo mimi si mama yako mzazi. Nakupa lazi zangu.
Mimi nimekutetea tu kwa sababu ni ndugu yangu, lakini nafahamu fika kwamba umehusika na kifo cha Edo.
RK, hata wewe unanibadilikia?
Fikiria maneno aliyokuambia mama. Kaa chini utafakari kwa umakini zaidi, utaelewa ni nini ninachokimaanisha.
Mambo si ndo hayo. Ngoja nikaongee na mteja. Naona mpaka sasa atakuwa iko tayari.
Makubwa haya. Hivi naota
Kinachokufanya wote nini? Umbea tu bibi wewe. Nyo. Kwanza tunaweza kukusuta hata sisi kama hujui.
Binti mlokole leo kaja kujiuza. Maajabu haya. Unajua masharti ya wateja wetu wewe? Eh? Na unajua kuhimili mikiki mikiki wewe?
Dada, naogopa mimi jamani. Sijazoea haya mambo mimi.
Kweli wewe umpendi mdogo wako? Mpe habari mdogo wako kama bidhaa zake zote zitatumika. Upo Zuu, jiandae kupanda gari ukashuke kwa mpalange. Upo eh?
Dada, naomba niende tafadhali. Mimi sitoweza hivi vitu. Kwa hapo utanisamehe tu.
Zuu mdogo wangu, mimi unisikilize sawa? Huyu hata usimuogope. Sawa eh? Huyu ni moto wa makuti tu na yupo hapo kwa ajili yangu. Zuu, sikiza nikwambie, wewe ni ndugu yangu na ni mdogo wangu. Upo kwa ajili yangu, sawa? Siwezi kukuendea kinyume. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Kubali hivyo hivyo, utanishukuru wewe.
Zena, eh? Wewe mbona unampotosha ndugu yangu? Sijui hata upoje wewe dada. Umenisahau eh? Usije ukanipa kesi kama mwanzo. Umenielewa wewe?
Kwanza nimefurahi mno. Naona na mteja mpya amefurahi sana. Na pia naomba ukamfurahishe mteja vizuri kabla mechi haijaanza uwanjani.
Sijakuelewa Big Mama. Naomba unieleweshe.
Zuna wewe, Aisha hujamwambia chochote mteja? Mimi siwezi kumfungulia kodi mtu bwana. Yaani sijui naonaje.
Nisikilize mdogo wangu, sawa? Mteja huyu unaoenda hapendi sana mapenzi. Yeye sana sana masaji ya kichwa tu basi. Sawa?
Madam, si ungenipeleka mimi lakini.
Tulia na wewe, usha expire date bwana.
Vipi wewe?
Hey, halo.
Wow. Leo maajabu kweli ase. Yaani nazidiwa baada ya kukuona.
Habari yako?
Binti, hizo salamu zako hapana. Habari yako inatakiwa itue mwilini mwangu.
Tunasalimiana kwanza, kisha mengine yafate.
Mbona kama uelewi utaratibu wangu? Usinipotezee muda we binti.
Jamani, mbona ubabe kakaangu? Hem, twende taratibu basi.
We ni mgeni hapa eh? Au Big Mama kanidanganya? Maana akaniambia we ni mzoefu.
Uzoefu? Uzoefu wa nini kakaangu? Em, sema unataka nikufanyie nini? Tumalize mimi niende.
Haya ni mapya. Na unanikoromea juu. Nataka masaji ya kichwa na mabega.
Sasa ungesema tu rafiki yangu. Yaani kuzungushana we nawe.
Stop binti. Mimi natumia pesa yangu hapa. Na huduma yako ni zaidi ya milioni 5. Upumbavu gani unaofanya?
Milioni 5? Sitaki mambo ya kwenda kwa Mpalange mie.
Binti, hebu fanya vizuri na uache maneno mengi. Fanya kazi yako.
Lazima nijame mapema, mimi siendagi huko.
Haya, toka toka, toka huko juu. Toka.
Basi.
Toka niondoke zangu mimi.
Basi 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 basi.
Mimi sitaki usumbufu. Na kama unajijua ni msumbufu ni bora uniambie mapema kabisa.
Basi kakaangu nakuomba sawa? Nipo tayari kwa lolote, nitaenda hata kwa Lulenge.
Sasa je, kumbe unajua na una mikono laini sana wewe binti. Sasa kwa sababu umenifurahisha, natoa milioni 5 kwa Big Mama na wewe nakupa 2. Na hii ni mwanzo tu.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Ndio nimekuwahi tena mzee.
Jafari, mimi nilikwambia kwamba usifike hapa nyumbani Unafahamu kabisa wewe na bi mkubwa hivi. Eh?
Najua bro, lakini Mdeusi atakuwa amelala.
Ah, usikalili maisha Jafari. Unafahamu kabisa kwamba wewe bi mkubwa hapendi tabia zako. Alafu kwa nini usirudi chuo? Mbona ulikuwa una perform vizuri tu?
RK, natamani sana kurudi chuo, lakini mazingira ndo yamenibana bro.
Mazingira gani yanayokubana wewe? Eh? Mbona naona baba yako ashindwe kukulipia ada?
Wewe hujui tu yani. Siri ya mtungi aijuae kata.
Acha ujambazi Jafari. Unajua vitu unavyovifanya na nikikuangalia umri wako ni vitu viwili tofauti kabisa.
Umeanza tena RK. Mimi mnanishtumu tu.
Jafari, mimi nafahamu hata hapo ulikuwa unifuati mimi. Sasa iko hivi, askari ambaye anafuatilia kesi yenu alikuwa hapa. Kwa hiyo sidhani kama mtachomoka. Yaani ni bora uanze kufuta makosa yako taratibu na urudi chuo. La sivyo kwa huyu afande Benja hamtachomoka nakwambia. Safari hii mlimchokoza kaja. Haya, huyo Raji hayupo. Kwa kumpata unapajua. Hapo next time naomba usije ukarudi tena hapa nyumbani. Sitaki bi mkubwa mumpe pressure.
No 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 no. Tafuta bwana umnunie nunu. Haki ya Mungu. Yaani hapo hata bado hujanuna shoga yangu.
Hivi demu ukoje wewe? Kwani lazima uniimbie mimi mafumbo? Halafu huyo Zuu hatoboi hata.
Kwa taarifa yako ametoka sasa hivi hapo. Kwanza ungemuona. Ndio nyie vijino pembe.
Na akitoboa labda mimi sio Zena.
Ehe, vipi kulipoenda? Kumeendaje mwenzangu? Niambie basi, mwenzio na wasiwasi?
Kwa wasiwasi ondoa. Yaani amefurahi mno mno.
Kweli? Maana mwenzio alikuwa na wasiwasi.
Amefurahi kwa hatua yangu ya kwanza. Japo mwanzo ilikuwa ngumu, yani dada, we acha tu.
Pole. Big Mama leo atafurahi. Yaani mteja huyu mmoja anaweza kutusaidia kila kitu.
Kweli dada? Yaani
Lakini jambo moja tu, please. Mama asijue. Maana mama akijua hatutatoboa.
siwezi na unajua. Yaani namuonea huruma sana hali yake. Akijua haya mengine tutazua balaa.
Japo najua hakuna siri. Nina wasiwasi na yule Zena.
Hawezi kukanyaga nyumbani hata iweje. Yaani najiamini sana kwa hilo dadangu.
Ila neno baya unajua linasambaa kwa haraka eh? Haya, mambo yakivuja, mama akasikia.
Usiwazie hayo mambo sasa hivi. Na imani Zena hawezi kuongea hata iweje. Tutashinda tu.
Vipi? Mbona uko hivyo, nafikiria nini?
Raji, tumechafuka kiukweli yani. Hadi natamani kurudi chuo. Yaani huko kote tunazungumziwa sisi, tumechafuka kinoma yani.
Jafari, kuwa na akili. Yaani wabongo ni rahisi sana kusahau matukio. Na ukikimbia usipoonekana mtaani siku hizi mbili tatu, utaonekana wewe ndio umefanya na umelikimbia tukio.
Hivi ushapata taarifa nani anashikilia hii kesi?
Mimi ndo kontawa mzee baba. Najua kitambo sana. Na ukikimbia ni kosa namba 1. Na ule boya afande Benjo utakuwa umempa pointi. Kwa tulia.
Wow. Hatimaye nimewapata majambazi wangu sugu. Najua mnaona surprise. Mbona nimefika? Poleni sana. Mimi hufika popote pale inaponilazimu.
Habari yako afande?
Salama. Naona mnapanga njama ya kukwepa kesi yenu, sio?
Kesi? Kesi gani afande? Mbona hatukuelewi sisi?
Hamnielewi ama haunielewi? Mbona unatumia wingi? Ama mliua pamoja?
Ah, afande. Kuua tena hapo? Mimi hata kuku sijawahi kuchinja afande.
Unajua nini? Ukweli upe muda.
Sisi hatukuhusika lakini afande.
Sijawahi kushindwa kazi. Leo nitawaacha. Lakini nina hakika nyinyi ndio mliomuua Edo mdogo wangu. Safari hii hamtatoboa, nawahakikishia hilo.